Kimojawapo ambacho nakisubiria kwenye maisha ni vile nitakapokuwa tayari nimeshaolewa, okay? So I'm like, I have a husband, and then labda anaulizwa kitu maybe na mtu hivi au basi nini nini, alafu yeye jibu lake liwe, "Ah, subiri kwanza nimuulize mke wangu," ama "Hebu subiri nishauriane na mke wangu," ama "Hebu jaribu kuongea na mke wangu, mpigeni mke wangu, mwambieni tuone kama atasema."
Naam, hiyo ndiyo ndoto kubwa ambayo mrembo Hamisa Mobetto alikuwa akiota kila siku kuweza kumpata mwanaume wa ndoto yake atakaye muoa, na hatimaye imetimia rasmi, anakwenda kufunga ndoa na mchezaji wa Yanga Aziz Ki. Na hapa ni habari kubwa ambayo kwa sasa imeendelea kutendi katika mitandao ya kijamii, ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki, na hii ni baada tu ya wawili hawa kuamua kuweka wazi mahusiano yao kwa sasa, kila mmoja kuweza kufahamu kwamba wanakwenda kufunga ndoa sasa, kuweza kuhalalishwa kwa mke na mume. Aziz Ki hapa ni kama ameokota dodo chini ya mpela, ameokota dodo kuweza kumpata mrembo huyu Hamisa Mobetto, kuamua kuweza kufunga naye pingu za maisha, yani kumuoa Hamisa Mobetto kuwa mke wake wa ndoa. Wana matukio ambayo yatakayojili kuanzia siku ya leo tarehe 15, tarehe 16, tarehe 19, wana jambo lao zito litakaloweza kufanyika siku tatu, yani tarehe 15 hiyo itakuwa ni siku ya Mahari Day. Leo ndiyo siku rasmi Hamisa anatolewa mahari ya takriban milioni 30 na Aziz Ki, na tarehe 16 itakuwa ni kaa, na tarehe 19 itakuwa ndo celebration yenyewe ya kuweza kusherehekea ndoa yao. Haya ndiyo yatakayojili siku hizo tatu katika jambo hili kubwa ambalo linasubiriwa kwa hamu na kila mtu kuweza kushuhudia. Hamisa anafunga ndoa na Aziz Ki rasmi anakuwa mke wa Aziz Ki, kuweza kuishi katika maisha ya ndoa. Misukosuko pamoja na shida, manyanyaso mengi ambayo Hamisa aliyapitia nyuma, hatimaye kwa sasa amempata mwanaume wa ndoto yake na kuweza kumfanya awe chaguo lake, kuweza kuwa mwanaume wake wa ndoa. Na hapa ni tukio kubwa ambalo liliweza kutokea siku ya Valentine, kuweza kuonyeshana upendo mkubwa, Aziz Ki kumvalisha pete ya uchumba. Jambo hili lilifanyikia huko Dubai na hatimaye wakawa wameweza kutusurprise kwa posti mbalimbali pamoja na picha ambazo ziliweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Pia Hamisa ameendelea kuonyesha upendo wake mkubwa kwa mpenzi wake huyo Aziz Ki kwa kuendelea kushare jumbe mbalimbali za kimahaba akiwa anamsifia kwamba ndiye chaguo la moyo wake na ndiye mwanaume wake wa kwanza na wa mwisho, hakuna mwingine tena atakayeweza kutokea kwa sababu yeye ndiye ameweza kumchagua katika hii dunia na hakuna mwingine tena. Pia hata upande wa wazazi, pande zote mbili, mzazi wa Aziz Ki pamoja na mzazi wa Hamisa Mobetto tayari wametoa baraka zote katika kuelekea kusherehekea ndoa hiyo ya watoto wao hao wawili. Tayari mama yake na Aziz Ki inasemekana kwamba ameshawasili hapa katika jiji la Dar es Salaam na amefikia hoteli kubwa, yuko huko kwa ajili ya kujiandaa sasa kuelekea katika siku hizi tatu ambazo zitakuwa ni siku za kusherehekea harusi hiyo ya mtoto wake huyo Aziz Ki pamoja na mrembo Hamisa Mobetto. Pia hata upande wa ex ambaye alikuwa ni mpenzi wa Hamisa Mobetto, Kevin, naye pia ameshindwa kujizuia akaamua kuweza kumtakia kila la heri ex wake huyo Hamisa Mobetto katika kuelekea kufunga ndoa na mchezaji huyo wa Yanga Aziz Ki. Ameweza kumtakia kila la heri. Hamisa amepata baraka zote kutoka kwa ex wake huyo kutokea nchini Nigeria ambaye ni Kevin, alikuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi miaka ya nyuma. Pia ameshindwa kujizuia na kuweza kumtakia kila la heri katika harusi yake hiyo ambayo inafanyika. Hapa Hamisa ameendelea kuonyesha kwamba ni jinsi gani ame fall in love kwa mchezaji huyo wa Yanga Aziz Ki, kuendelea kushare jumbe mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Na hii hapa ni baada ya Aziz Ki kuweza kushinda siku ya jana goli, na hatimaye ameweza kumposti hapo kuweza kuandika kwamba mume wake anampenda kweli kweli. Pia hata mastaa mbalimbali akiwemo Mwijaku huyu cha mdomo, pia ameweza kuonyesha jinsi gani amefurahi kwa jambo hilo kubwa la AZIZ'K pamoja na Hamisa Mobetto kuelekea katika kufunga ndoa, kutokana na mabango mbalimbali ambayo yamezagaa hapa mjini Dar es Salaam, mabango ambayo yanaonyesha wawili hawa wapendanao kati ya AZIZ'K pamoja na Hamisa Mobetto. Pia hata Juma Lokole na yeye amepewa mwaliko wa kadi ya harusi ya AZIZ'K pamoja na mrembo huyo Hamisa Mobetto ambayo itafanyika siku tatu, tarehe 15, tarehe 16 na tarehe 19. Siku hizo tatu ambazo zitakuwa ni siku za kusherehekea kufunga ndoa kwa AZIZ'K pamoja na Hamisa Mobetto. AZIZ'K amekubali mapungufu yote ya Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa tayari ana watoto wawili ambao aliweza kuzaa na wanaume wengine. Waswahili wanasema kwamba ukipenda boga penda na ua lake. AZIZ'K amempenda Hamisa pamoja na watoto wake. Ni jambo la kushukuru sana Mungu kuweza kumpata mwanaume wa design hiyo kwa miaka hii. Hamisa kuweza kupata mwanaume atakaye mpenda yeye pamoja na familia yake. Hili ni jambo kubwa ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa kutokana na AZIZ'K kuweza kuokota dodo chini ya mpera, kuweza kupata bahati kubwa sana ya kumuoa Mtanzania Hamisa Mobetto, mwanamke mwenye upendo, heshima, ukarimu, upole. Ndio kitu pekee kabisa ambacho Burkina Faso huyu AZIZ'K kimempelekea kuweza kumuoa Hamisa Mobetto na kufunga naye ndoa kwa mke wake wa halali. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza hapa Bongo Mpya TV kuhusiana na habari kubwa, ndoa ya Hamisa Mobetto. Tayari mama mzazi wa AZIZ'K ameshawasili hapa katika jiji la Dar es Salaam na amefikia hotelini kwa ajili ya kushuhudia tukio kubwa ambalo linasubiriwa kwa hamu na watu wote kuweza kushuhudia harusi ya star wa mchezaji mpira AZIZ'K pamoja na mwanamitindo Hamisa Mobetto hapa Tanzania. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana.